Tulielezana nini cha kufanya mimba ikifikisha wiki 41 na uchungu haujaanza. Kama darasa limekupita, tafadhali rejea posti za nyuma 2-3, utakutana na hiyo mada. Lakini kuna kitu ambacho nataka tujifunze. Nataka kuwatia moyo wale watu ambao kwanza hawajapata ujauzito na wanaotafuta kwa tabu. Pili, wale ambao wameupata na unawasumbua. Tatu, wale ambao wameupata umefika mpaka mwisho lakini hawaoni uchungu. Huu ni ushuhuda, lakini pia ni hoja tosha ambayo itakutia nguvu wewe ambaye unajiona muda unakaribia kufika au umefika lakini bado uchungu haujaanza. Vyakula ambavyo unaweza kula kwa haraka haraka, pendelea sana kula tende. Tende, hizi hizi dates, pendelea kula. Lakini pia fanya mazoezi, simple yoga, tembea, okay? Fanya mazoezi. Vitu vitu ukifocus navyo, uchungu utaanza wenyewe. Lakini pia ni kawaida kufikisha mpaka wiki 41 na siku 3-4, it's very okay, ni kawaida. Sasa niambie kwenye comment, una changamoto ipi? Haupati ujauzito, umepata ujauzito na kusumbua, maumivu, discomfort, kichefuchefu, kuumwa na vitu kama hivyo, au una ujauzito na umepitiliza muda? Upo kwenye namba ipi kati ya hizi tatu? Haupati kabisa, umepata unakuendesha, au umepata lakini unataka kupitiliza? Nataka nijue nije na mada ipi kwenye somo linalofuata. Ukishare makala hii na rafiki naye atakuwa amejifunza kupitia wewe. Kumbuka hii ni Swahili Medics. Jitambue, jitibu, jiamini.